Na leo tuangalie kuhusu ibada. Tunapoenda na maombi, ibada ni muhimu. Ni lazima uwe na ibada, kwa sababu tunapofanya maombi yenye kusudi ni lazima yaendane na ibada, na ibada hii iwe ni ibada sawa sawa na Bwana alivyo design, sawa sawa na Bwana alivyokusudia. Ibada ni tendo la mwitikio wa kidhabihu, ni tendo la mwitikio wa kidhabihu. Kumbuka kuna neno wa kidhabihu. Dhabihu manake ni sadaka, dhabihu manake ni kafara, dhabihu manake ni utoaji. Kwa hiyo ibada ni tendo la kidhabihu, ni tendo la kujidhabihu mbele za Bwana. Ndio maana tumeanza na haya maandiko ya Warumi 12, anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai. Akaendelea akasema hiyo ndio ibada yenye maana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ibada ni tendo la kidhabihu, nalo ni ibada. Dhabihu umtoleapo Bwana dhabihu, unamfanyia ibada. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya, haleluya. Kwa hiyo ibada ni tendo la mwitikio wa kidhabihu kwa Mungu, kwa kutambua ya kwamba yeye ni nani katika uungu na uweza wake. A sacrificial response to the majesty of God's character. Yaani jinsi alivyo na tabia yake na uweza wake na uungu wake. Yeye anaitwa omnipotent, awezaye mambo yote. Yeye anaitwa omnipresent, yuko kila mahali wakati wote. Yeye anaitwa omniscient, yeye anajua kila jambo. Kwa hiyo ni tabia yake, ndivyo alivyo. Tunapofanya ibada tunafanya mwitikio, na ni sharti ujue nimekuja kwa Mungu wa namna gani, ili niitikie sawa sawa na tabia yake ilivyo, sawa sawa na uwezo wake ulivyo, sawa sawa na sifa zake zilivyo. Jamani, amina. Hatuji ibadani tu hivi hivi. Tunamwabudu Bwana sawa sawa na alivyo. Tunamwabudu Bwana sawa sawa na sifa yake. Tunamwabudu Bwana sawa sawa na uungu wake. Tunamwabudu Bwana sawa sawa na uweza wake na mamlaka yake na utakatifu wake na ukuu wake na mamlaka iliyo kuu sana juu yake, with all his majesty in his character. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mbona sisikia amina nzuri? Mwitikio huu wa kidhabihu unahusisha mtu mkamilifu, mtu kamili, mwili, roho na nafsi. Mwili, roho na nafsi yako vinahusika katika kufurahia, katika kushukuru, katika kuomba toba, katika kufanya maombezi, katika kufanya maombi. Kama ambavyo tunaendelea, tunafanya maombi, tunafanya toba, tunafanya maombezi, tunashukuru na tunafurahia mbele za Bwana, kwa sababu tunajua ni wakati wetu wa kujitoa kama dhabihu iliyo hai kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ni wakati wa kufanya hivyo mbele za Mungu wetu. Mwanzo 22 mstari wa 5 tunakutana na habari za Abraham. Abraham alipokuwa ameenda kumtoa mwanawe Isaka, alikuwa amembeba, ametembea na wafanyakazi wake, wajakazi wake, na wamepanda punda, na wakawa wamechukua kuni. Na walipofika mahali akauona ule mlima ambao alikuwa anauendea, ule mlima ambao alienda kutoa ile dhabihu. Alipouona akawaambia wale wafanyakazi wake, bakini hapa na mbaki pamoja na punda. Maana yake ni kwamba hata punda hakupasa kwenda kwenye eneo la ibada. Uendapo kwenye ibada, acha kila kitu. Akawaacha wajakazi, akaacha kila kitu, akachukua vitu vipasavyo ibada. Akamchukua kijana ambaye Bwana alikuwa amemwambia kamtoe, akachukua na kuni ambazo zinaenda kutengeneza madhabahu ya kuteketeza dhabihu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo alikuwa amebeba dhabihu na amebeba madhabahu, anaenda kuijenga. Ibada inahusisha dhabihu na madhabahu. Ibada inahusisha dhabihu na madhabahu. Ibrahim alibeba dhabihu na alikuwa na madhabahu. Alikuwa anaenda kumjengea Bwana madhabahu katika mlima ule. Akasema punda zibaki, wajakazi wabaki, kila kitu kibaki, ninaenda na kijana tukamwabudu Bwana. Kumbuka Ibrahimu hakusema tunaenda na kijana tukamtolee Bwana dhabihu. Hapana, alisema tunaenda kumwabudu Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana, kwa sababu alikuwa na ufahamu ya kwamba ibada inahusisha dhabihu na inahusisha madhabahu. Glory, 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 glory to God. Natamani nisikie kelele nikisema glory, glory, glory to God.
Natamani kusikia na matarumbeta na vuvuzela zikisema, zikipiga kelele ninaposema glory, glory, glory to God, utukufu, utukufu, utukufu kwa Bwana. Jamani amina, jamani amina. Kwa Ibrahimu alienda, na ndio maana Paulo akasema toeni miili yenu kwa dhabihu iliyo hai na takatifu, dhabihu iliyo hai na takatifu, dhabihu iliyo hai na takatifu, dhabihu iliyo hai na takatifu. Na ndio maana kuanzia leo na siku zijazo utaanza kutafakari wewe ni dhabihu ya aina gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ibada na madhabahu, kama ambavyo nimesema, ibada inahusisha madhabahu na inahusisha dhabihu. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni kiungo muhimu kwa ajili ya kutoa dhabihu, yaani kufanya ibada. Jamani amina. Madhabahu ni kiungo muhimu kwa ajili ya kutoa dhabihu, yaani kufanya ibada. Sasa tunaangalia baadhi ya madhabahu. Kuna madhabahu nyingine nzuri, nyingine ni mbaya, lakini mioyo na fikra zetu ni madhabahu. Biblia inasema kwenye Wakorintho wa kwanza 6:16, naomba tusome. Biblia inasema kwenye Wakorintho wa kwanza 6:16, 19, Biblia inasema kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Karibu usome. Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mioyo yetu ndio madhabahu yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana Mungu alisema mahali fulani, Bwana Yesu mwenyewe akasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maana yake ninyi ni hekalu na roho zetu ni madhabahu. Ni lazima tumfanyie Bwana ibada katika madhabahu ya mioyo yetu, tumtolee dhabihu zetu, na dhabihu zetu zinaanzia kwenye nafsi zetu na miili yetu, jinsi tulivyo tunatembea tukijua kwamba mimi ni dhabihu ya Bwana. I'm a sacrifice of God. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo miili yetu ni dhabihu, miili yetu ni hekalu, miili yetu ndani yake kuna madhabahu. Nuhu alijenga madhabahu, na madhabahu ya Nuhu inatufundisha jambo moja zuri sana. Nuhu alijenga madhabahu, Mwanzo 8 mstari wa 20. Nuhu baada ya kutoka kwenye safina, kitu cha kwanza alichofanya hakuingia tu akaanza kurukaruka kwamba nimepona, nimepona na mafuriko. Alijenga madhabahu, akajua kwamba ibada inaenda na dhabihu, na dhabihu ili ifanye ibada inahitaji madhabahu. Akamjengea Bwana madhabahu, akachukua dhabihu nzuri yenye heshima ya kukubalika. Biblia inasema ile harufu nzuri iliyokuwa inatoka kwenye madhabahu ikapanda juu, ikagusa moyo wa Bwana. Bwana akaridhika. Na Bwana aliporidhika hakukaa kimya, akatoa baraka, akasema sitalaani tena, sitaipiga nchi tena. Nchi itazaa kwa wakati wake, majira yatakuwepo kwa wakati wake, mvua itanyesha kwa wakati wake, mazao yatazaa kwa wakati wake, wanyama watastawi kwa wakati wake, na binadamu watastawi kwa wakati wake. Unajua hata mikono yako Bwana aliibariki kwa sababu ya dhabihu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana akaisikia harufu bora, harufu nzuri iliyokuwa inapanda kutoka kwenye ile madhabahu aliyoijenga Nuhu, na nchi ikabarikiwa, na wewe utabarikiwa. Nasema hivi, Ebeneza utabarikiwa. Nasema hivi, wana wa Mungu ambao mtakuwa waaminifu kwa siku zote 50 hizi. Kama ulikuwa hujaanza, tumeanza maombi tarehe 22 Disemba mwaka jana na tunaendelea, na leo tuko siku 29. Naomba uingie kwenye maombi haya, na tutakapomaliza ukifanya kwa uaminifu, Bwana anataka kusikia harufu njema kutokana na maisha yako, kutokana na maneno yako, kutokana na moyo wako, kutokana na jinsi utakavyotoa kwa dhabihu iliyo hai, iliyo takatifu. Tunaposema ni dhabihu iliyo hai, ni wewe. Wewe ni dhabihu mzima mzima. Mikono yako unapoinua unamfanyia Bwana dhabihu. Unapopiga makofi kwa Bwana, ninaposema mshangilie Bwana, unamfanyia Bwana dhabihu. Unapopiga magoti kumsujudu na kumwabudu, unampa Bwana dhabihu. Unapoanguka chini na kugaragara kumwomba, unampa Bwana dhabihu. Unapotoa sauti ya kinywa chako na kumwimbia, Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania, unampa Bwana dhabihu ambayo ni tunda la midomo inayoliungama sifa za jina lake. Unampa Bwana dhabihu. Unapofanya chochote kumuinua Bwana na kulisifu jina Unampa Bwana dhabihu. Unapoondoka unaenda kwenye umisheni na uinjilisti, ukamvuna mtu ukamleta kanisani, unamfanyia Bwana dhabihu, unaufurahisha moyo wake. Hicho kinaenda kinamfurahisha moyo wa Bwana, Bwana anajisikia vizuri. Jamani amina. Nasema jamani amina. Toa sauti, na sauti yako pia ni dhabihu. Nasema amina. Nasema amina. Ibrahimu alijenga madhabahu. Ibrahimu alipoingia tu Kanaani, kitu cha kwanza alichofanya, alikuwa amekaa mahali fulani kwenye mti fulani Mamre. Bwana akasema naye, Ibrahimu akajenga madhabahu. Mwanzo 12 mstari wa 7. Ibrahimu akamjengea Bwana madhabahu. Mwanzo 12 mstari wa 7. Madhabahu alipokutana na Bwana. Mwanzo 26:25. Isaka akamjengea Bwana madhabahu, akamtolea Mungu dhabihu yake pale Mungu alipokuwa amesema naye, alipokutana naye, alipokuwa anakimbia. Yakobo alijua ya kwamba ibada ni madhabahu, ibada ni dhabihu. Akamjengea Bwana, akamwabudu, akamwinua, na Bwana akawa sehemu ya maisha yake. Moses alijenga madhabahu. Moses alijenga madhabahu Kutoka 17 mstari wa 15. Musa naye alisimama akamjengea Bwana madhabahu. Na Waisraeli wakawa wametokewa na Waamaleki, wakawa wanapigana nao, na wakati wanapigana, Musa mtumishi wa Bwana alikuwa amekaa mahali amepiga magoti, anamwomba Bwana, anaomba Bwana, na wakati wa kuomba kwake alikuwa anainua mikono yake. Mikono yake pia ilikuwa inakaa hewani. Alipokuwa akichoka, mikono yake ikishuka, Israeli wanapigwa. Ndipo akatokea Haruni pamoja na ndugu yake Huri, wakaja wakamshika mikono, wakaitegemeza mikono yake ikakaa juu, na mikono yake ilipokaa juu, Israeli wakaendelea kushinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana tunahitaji katika kanisa la Bwana watu wanaotegemeza mikono ya watumishi wake. Mikono ya mchungaji wenu inahitaji kushikiliwa juu mara zote. Mikono ya mchungaji wako haipasi kushuka. Inahitaji watu wanaokaa kwenye magoti siku zote na kumshikilia na kumbeba mchungaji siku zote. Kama unataka tushinde, na unataka tushinde vita, na tukishinda vita tunashinda na wewe, na wewe unapata ushindi ambao unaenda na wewe mpaka nyumbani kwako na kwa jamaa zako na kwa familia yako na kwa watu wako na kwenye mashamba yako na kwenye biashara yako na kwenye kazi yako. Shika mikono ya mchungaji wako, msaidie, tuende pamoja, tumwombe Bwana, tufanye kazi ya Bwana pamoja. Musa alishikwa mikono na Haruni na Huri. Waliponyanyua mikono, Waamaleki wakapigwa, wakashinda. Na walipomaliza ile vita, walipokuwa wamewashinda, Musa akasimamisha nguzo, akaita mahali pale, akasema Jehova Nisi, maana Bwana ni bendera yangu, au Bwana ni mtawala wetu, ndiye aliyepigana nasi naye ameshinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Akajenga madhabahu, akaliita jina la Bwana, na kwenye madhabahu akasema Mungu ni Jehova Nisi. Daudi alijenga madhabahu, Nyakati wa Kwanza 21:26. Daudi alijenga madhabahu. Daudi alimjengea Bwana madhabahu, na Eliya alikarabati madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Soma, Daudi alijenga madhabahu. Dhabihu haitolewi tu, ina utaratibu, ina nidhamu, ina namna yake ya kutoa. Na wewe lazima uwe dhabihu iliyo takatifu inayokubalika na Bwana. Unajua, hata unapokuja hapa kuleta dhabihu yako ni sadaka, unapaswa pia uje kwa utaratibu. Wakati fulani naonaga watu wanakuja kutoa sadaka, anakuja anatembea ameweka mkono mfukoni, alafu ameshika kasadaka fulani hivi, atakuwa ameshika tu kanoti fulani hivi, na wakati mwingine kachafu chafu hivi, alafu anakuja hapa atembee eti kibabe, alafu anaweza akarusha hapo na mkono wa kushoto au akafanya hivi, alafu akarudisha mkono mfukoni, huku akijua anamletea Mungu dhabihu. Jamani wanadamu, sikilizeni. Hata binadamu mwenzako ukimpa kitu, umempa tu kwa moyo wako, afu ukamrushia hivi, hachukui. Uongo kweli? Narudia tena, uongo kweli? Hata kama alikuwa na shida namna gani, akajua kwamba umemrushia hivi kwa kudharau, anasema Ni afadhali nibaki na taabu yangu kuliko kudharauliwa namna hii. Wangapi wanasema mchungaji unaongea ukweli? Listen, hata mimi, hata kama nina shida ya namna gani, alafu ukaja labda ni shida ya fedha au nini, ukaja ukanirushia fedha namna hii, hata kama ni kubwa mara ngapi ya shida yangu, mimi nasema mbele ya Mungu aliye hai, sitaichukua hiyo fedha. Mimi najali utu wangu zaidi kuliko hiyo kunidharau. Mnanielewa ninachokisema? Sasa kama mimi binadamu, wewe binadamu uliyekaa ibadani leo, ndivyo ulivyo, inakuwaje mnamchezea Mungu? Inakuwaje unachukua tu kanoti fulani ka ovyo ovyo, afu unakuja hapa namna unavyotaka, afu unafanya hivi unaondoka? Why are you doing that? Kwa huyu Mungu mtakatifu kiwango kiasi hiki, ambaye sisi ni mali yake. Paulo anasema na nyinyi sio mali yenu wenyewe, sisi ni mali yake. Anaweza akaamua kutufuta wakati wowote, kama alivyoamua Los Angeles iteketee, mji uliokuwa unajivuna kwamba ni mji bora duniani, jiji bora duniani, lakini limeteketea na moto usiojulikana umetokea wapi, kwa sababu tu watu walimdharau Mungu. Huyu Mungu tunayemhubiri huyu, ewe binadamu, ninaongea na binadamu ulioko ibadani mchana wa leo. Bwana anasema hivi, ukamtolee dhabihu kwa utaratibu wake. Soma Waamuzi 6 mstari wa 25 na 26. Niheshimu, lazima unisome kwamba nikoje, sio unanitokezea tokezea tu, lazima unisome. Huwezi kumtokezea mtu hapa kama huyu hapa, huyu jamaa amekaa, huwezi kumtokezea tu, lazima umsome taratibu zake. Sio nakuja kuja tu ovyo ovyo unamdharau, hawezi kukukubali, atakukataa, atakutema. Na kama binadamu tunaishi hivyo, Mungu ni zaidi. Naomba niseme Mungu ni zaidi. Mgeukie mwenzako, mwambie Mungu ana taratibu zake. Mwambie tena Mungu ana taratibu zake. Mwambie Mungu anastahili heshima. Mwambie upelekapo dhabihu mbele za Bwana. Mwambie upelekapo dhabihu mbele za Bwana, peleka dhabihu yenye heshima. Mwambie acha dharau Bwana, acha kumdharau Mungu, hata kupeleka dhabihu isiyo na heshima. Peleka dhabihu yenye heshima. Peleka ukijua unampelekea nani, na upeleke kwa heshima. Mwambie, kwani hujamsoma Mungu alivyo? Hujajua kwamba hata wewe ni mali yake? Mwambie, kwani hujui hata kwamba wewe ni dhabihu yake? Mwambie mheshimu Mungu, nenda kwa taratibu zake, na Mungu akubariki.